Kukerwa na kunguru wa Mombasa? Unaposhika chakula tu ndo hao tayari kunguru wamekuona. Wako makini kuliko kamera za usalama na huiba chakula bila kusita. Si barabarani pekee, kila mahali kunguru wamekuwa kero kubwa kwa wakazi na wageni. Kelele zao, uchafu wanaoacha na tabia ya kuvamia chakula huathiri sana utulivu na usafi wa mazingira.
Haya makunguru yametupa shida sana kwa muda mrefu, huiba vyakula, wanakunyia watu, makastama akiwa wamekaa kwa viti, hukunyia hata kwenye mandoo zangu za majuisi, kama pengine nimekusahau, nimeacha ndoo wazi.
Saa zingine ukipika viazi wanachukua wanakunyia, na wataka watolewe kwa sababu wanatusumbua.
Mombasa hutegemea sekta ya utalii na kukoseshwa utulivu na kunguru hawa sio matarajio ya mtalii yoyote. Wadau wa mazingira na sekta ya utalii sasa wameanzisha mpango rasmi wa kupunguza wingi wa ndege hao.
Na kampeni ambayo tunaendelea nayo ya kuweza kumaliza hawa kurabu na kunguru, tunatazamia kwamba kufikia mwishoni mwa mwezi huu tutakuwa tumeweza kumaliza kunguru katika mahoteli yetu.
Wewe una uzoefu upi na kunguru wa Mombasa? Tupatane kwenye comments.